Tuzungumze mchezo wenu wa kesho dhidi ya Yanga. Yanga ambaye tayari ameshakuwa bingwa na tunaona dozi ambayo anazidi kuitoa. Dodoma Jiji amekuwa mhanga wa mwisho. Nyinyi mnaingia kesho, mnajinusuru vipi?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama kutoka Tabora mpaka kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na ukiangalia mechi yetu ya kesho ni mechi ambayo ilikuwa kwenye ratiba. Tulikuwa tunajua kwamba tarehe 25 tutacheza na Yanga, na pia tulikuwa tunafahamu kwamba ni siku ambayo Yanga wanakwenda kukabidhiwa kombe lao. Lakini pia kabla ya yote tunaipongeza Da Yanga Africans kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa kuweza kupata kombe, ikiwa ni mara ya tatu kama sijakosea au mara ya pili mfululizo, na kwao ni kitu kikubwa, kwa hiyo tunawapongeza. Lakini sisi kama Tabora mechi ya kesho tunaitazama katika nafasi moja kwamba tunacheza na Yanga ambao tayari wao ni mabingwa, wanakwenda kukabidhiwa kombe. Lakini sisi wao wanakwenda kucheza for celebrating, lakini sisi tunakwenda kucheza kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa maana kwamba tunahitaji matokeo ya aina mbili, aidha tushinde au tupate sare. Kwa maana Tabora hivi sasa tupo kwenye kupambania kwamba tunahitaji tuweze kupata pointi kwa ajili, ukumbuke ni mechi za mwisho, ili tuweze kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mechi ya kesho kwetu sisi tunachukulia kwamba ni mechi muhimu kwa Yanga, kwa sababu wao wakiwaga na jambo lao huwa kuna vitu ambavyo huwa wanatamani waendeleze kuvifanya, especially kama mechi dhidi ya Dodoma tumeona walipata matokeo mazuri na hali ya kuwa tayari wameshatangazwa mabingwa. Kwa hiyo hata sisi mechi ya kesho tunajua kabisa kwamba itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku hatuingii kwamba mechi itakuwa ni ngumu sasa na si ndio tulale. Hapana, wale wanacheza kwa ajili ya celebrating kwa shughuli yao. Sisi ambacho tunakifuata katika mchezo wa kesho ni kuhakikisha kwamba Tabora United tunakwenda kupata matokeo. Sisi kesho hatufuati sherehe, tunakwenda kutafuta pointi tatu.
Christina Mwagala, ni mara chache sana timu kupoteza mechi siku ambayo wanakabidhiwa ubingwa. Huwa tunasema kwamba anayeweza kufanya hivyo basi ameharibu.
Wamejiandaje kwenda kuwakabili mabingwa ligi kuu ya NBC 2023 2024 Young Africans. Coach Bernard, karibu na zungumza na wanahabari. Tabora United kwa ujumla imejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Asante. Asalamu alaykum.
Salam.
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kuweza kutufikisha siku ya leo salama. Ametutoa Tabora mpaka hapa Dar es Salaam, kwa ni jambo jema la kumshukuru. Kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama Tabora United maandalizi yamekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo katika hali nzuri, hatuna majeruhi. Kwa hiyo ni uamuzi wetu tu sisi walimu, nani atumike nani asitumike. Kwa hiyo hilo ni jambo jema kwetu. Lakini kuelekea mchezo wa kesho, tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwetu ni mchezo wa namna gani. Tunaenda kucheza na timu ambayo ni timu kubwa, mabingwa, wameshatangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo na sisi nafasi tuliopo tuko katika nafasi mbaya. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mchezo huo, lakini pia tunatambua umuhimu pia wa mchezo huo kama tutafanikiwa kupata matokeo au tutapoteza. Kwa hiyo tunaingia na approach ya kuhitaji pointi kwa sababu ya msimamo unavyoonyesha. Sisi hatuna tunachokitafuta zaidi ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho, twende tukatimize majukumu yale ambayo tumekusudia kuyafuata hapa Dar es Salaam.
Swali kwa mwalimu.
Kocha, unakwenda kucheza na timu ambayo
Wa Yanga. Yanga ni timu ambayo imekamilika kila idara, sio sehemu ya defense wala sio sehemu ya striking, hata midfield wamekamilika. Kwa hiyo sisi kama Tabora United, kama benchi la ufundi na wachezaji, tulichokizungumza kikubwa ni kwamba tunahitaji kupunguza pressure ya huu mchezo. Sisi hatuhitaji kupoteza. Sisi tunahitaji tupate matokeo ambayo yatakuwa sahihi kwetu, iwe kushinda au iwe kusuluhu. Kwa hiyo tunajua washabiki watakuwa wengi wanakuja kufurahia kukabidhiwa kombe kwa timu ya Yanga, lakini na sisi pia tuna mahitaji yetu. Yaani hapa pana approach mbili. Kuna mtu anakabidhiwa ubingwa anafurahia, lakini kuna mtu anatafuta nafasi ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo sisi tunaenda na approach yetu na mahitaji ya mechi yetu ya kesho.
Mwalimu, shukrani sana.
Asante.
Sasa ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha Tabora United Bernard Fabian akizungumza namna ambavyo wao kama Tabora United wamejiandaa kwa kabili Young Africans. Na sasa ni jiunge naye nahodha Saidi Mbate naye kuzungumza namna ambavyo wachezaji wa Tabora United wamejiandaa kuelekea mchezo huu. Said, ukiwa kama nahodha, Zungumza na wanahabari na wanakutazama hivi sasa, ikiwemo watu wa Tabora, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo huu.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Dar es Salaam tukiwa wote wazima wenye afya. Lakini jambo kubwa naweza kuambia watu, sisi kama Tabora kesho tutaenda kucheza mpira na kwenda kutafuta pointi 3, kwa sababu tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwenye timu yetu na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kutafuta matokeo siku ya kesho. Najua Yanga ni timu kubwa na timu ambayo ina wachezaji wazuri, na hususan mechi ya kesho wao wanaenda kukabidhiwa kombe lao, kutangazwa rasmi kama wao ni mabingwa wa ligi tunayoenda kuicheza. Kwa hiyo ni mechi ya aina yake, watu wakija watakuja kuona burudani, lakini kwa upande wetu sisi siku ya kesho ni lazima tutafute matokeo.
Sawa, shukrani. Maswali? Okay.
Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Mechi ngumu kwenye nyakati ngumu kulingana na hali iliyopo kwenye ligi, lakini timu mnayokwenda kukutana nayo, mnakiri kwamba ni timu bora na ni ngumu kucheza nayo?
Ya, hakuna sekiri, na ndio maana Yanga wamekuwa mabingwa kwenye ligi yetu tunaenda kucheza. Tunajua Yanga ni timu nzuri, timu bora na timu ngumu pia. Lakini wao wapo kwenye hii ligi na sisi tupo kwenye ligi hii. Sisi siku ya kesho tunahitaji matokeo. Hatutokuwa tunawaangalia wao wako vipi au wao ni nani. Sisi tunahitaji matokeo ili mradi yaweze kututoa pale tulipo, kutuweka sehemu salama.
Swali kwa mchezaji? Labda Said, zungumza na wana Tabora ambao yawezekana wanawatamania heri, wanaombea heri kuelekea mchezo wa kesho. Unawaambiaje?
Nawaambia watu wapenzi wa timu ya Tabora United wawe na amani, walikuwepo mkoani tuliowaacha na wengine walikuwepo hapa Dar es Salaam waje kwa wingi, watakuja kuona kitu tulichokuwa tumewaandalia.
Basi shukrani sana na kila la heri.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Morning. Thank you very much. Good question. The player can tell you, and you know me, I'm very competitive. For me, every game we play, we need to win. Well, we try to win. We play for to win. But in my point of view and my philosophy, to be success is not only to win the league, it's to be better every single game. And this message I pass to my players. And of course, we need always to find motivation for to play better. And one of the motivation is to be better. Every time. We broke a lot of records. And one of the goals I put in after we won the league is to win the next 3 games, 9 or 9. And we base it in that. This is the most important. We don't think in record like people talking about pass the ball to Azizki, to no, no, no. It's the team. I don't agree too much when there are the price for the player of the month or the clean sheet, or the clean sheet is more important because it's defensive work. It's not for the goalkeeper, it's for the defensive work. But for me, and you see in the games, we score one goal, I always pushing, score more, more, more. For that, we score, I think, eight game, 5 goals. And asking the player, I'm upset if we missing goal, because football is, for me, is that. But it's our style, and for sure, till the last game, we play in the same way to try to win, to get a show, but play very serious and professional. Thank you very much.
Coach Miguel,